Wa jamii katika kuwalinda watoto. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Viongozi wa kidini nchini wanahimizwa kuwa mstari wa mbele katika kupambana na unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na ulemavu. Wakizungumza katika kongamano la kwanza la kidini kuhusu masuala ya ulemavu lililofanyika katika kanisa la Sitam Valley Road jijini Nairobi, washiriki waliwataka viongozi wa makanisa pamoja na jamii kwa jumla kuwajumuisha zaidi na kuhakikisha mazingira yanawafaa watu wanaoishi na ulemavu. Kongamano hilo lililobeba kauli mbiu ya ulemavu, Biblia na kanisa, lisisitiza kuwa ulemavu si kutoweza. Washirika walitoa wito wa kubadilishwa kwa mtazamo hasi, kuboreshwa kwa miundombinu katika maeneo ya ibada, pamoja na kuhakikisha watu wanaoishi na ulemavu wanapata ishara, ushirika sawa katika jamii. Pia walitoa wito wa kuchukuliwa hatua za makusudi.
Our churches are the table that should be large enough to accommodate all those who are physically challenged in one way or another and empower them so that we address those challenges. What we are saying is, how can we empower people to remove them from limiting and the barriers that limit them for them to participate in a limitless environment where they are given power through education, they are given power through association and opportunities in life that they can also participate and serve even in the church. And also call upon the nation and the government in this country to be responsive to the need of the people who are physically challenged, because a society generally is judged or measured according to how it handles those who are weak within that society.
People with disability are crying out there. We have heard their heart cry that they need to be included. And so we are coming to respond to that, to make sure that these people are here today, that they are loved, that they are cared for, and that as a church, and we are here with the church leaders that say that we are welcoming people with disability, and we are going to do what we can to make sure that they feel that they belong to our churches.
Gavana wa Siaya James Aggrey Orengo anaonekana kuzidi kujitenga.